Siwe darsa za misimu. Kuna sehemu nyingi hapa darsa na wanafunzi wetu nasema sehemu zenyewe zina njaa za nyie kuzifikia, zina njaa, nafasi zimebaki marefu tele zinawasubiri nyie. Kila wiki darsa manne matano ya lugha ya Kiswahili asielewa Kiarabu, lakini idadi inaweza kuwa nzuri zaidi ya hivyo. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, ya kwamba idadi inafurahisha katika darasa zetu. Watu wa mkono kwa mkono hao wapo kila siku, kila wiki tu. Kwa Waislamu tujitahidi inshallah taala, masulia ni kubwa kutekeleza yale aliyotupa nasiha zake na Sheikh Nurdin KISHKI na Sheikh Yusuf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu katika wale ambao wanasikia mema na wakayafata. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilma. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal-'afiyah wal-mu'afata ad-da'ima fi ad-din wad-dunya wal-akhirah. Barik Allahumma lana fi hadhihi al-muhadarat waj'alha sababan fi hidayatina hidayata kathiran min al-muslimin wa tathbita kathiran minna 'ala al-haqq ya hadi alladhina amanu ila sawa'i as-sabil. Allahumma innana la nahdi man nuhib wa innaka tahdi man tuhib fahdi bina man nuhib wa man tuhib ya dhal jalali wal ikram. Allahumma nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata ad-da'ima fi ad-din wad-dunya wal akhirah. Allahumma Waislamu semeni amin. Waislamu tuseme amin. Kwa ajili ya dini yetu semeni amin Waislamu. Allahumma أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين وأذل النفاق والمنافقين وأذل الشرك والمشركين وقطع اللهم دابر أعداءنا أعداء الحق أعداءك أعداء الدين ولا تجعل اللهم لهم من باقية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. جزاك الله خير.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu Muislam, tupo Omani hapa Maskati, katika mji mkuu kabisa wa Omani hapa Maskati, na hivi leo tuko katika mtaa huu wa Al-Hail. Mtaa wa Al-Hail ni mtaa ambao unapatikana hapa Maskati nchini Omani, katika nyumba au kasri ya ndugu yetu Amur Al-Habsi, sehemu ambapo Sheikh Nurdin KISHKI alikuwa na muhadhara ambao akiongelea sababu 20 zinazofanya watu kutokupendana, kutokuwa pamoja. Lakini vile vile baada ya kumaliza muhadhara wake Sheikh Yusuf Abdi naye akazungumzia sababu tatu zinazofanya watu wapendane, wawe pamoja, ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka kuwa nazo sababu hizo. Ni baadhi ya waumini ambao wakitoka hapa, unaona magari mbalimbali mbali hapa, wallahi subhanallah, ni magari ya Waislamu ambao wamekuja hapa bila kulazimishwa, wao wenyewe kupenda kuja kusikiliza mihadhara mbalimbali ambayo imetolewa na mashekhe hawa, Sheikh Kishki kutoka nchini Tanzania na Sheikh Yusuf Abdi kutoka kule Kenya maeneo ya Mombasa. Ni baadhi ya Waislamu wakiwa wanatoka hapa katika jengo hili kuwa wanarejea makwao. Wakina mama walikuwa ni wengi sana, wakina baba ni wengi sana ambao walikuwa katika muhadhara huu wa leo. Na moja katika ambayo tumeaswa katika muhadhara huu wa leo, Alaikum salam wa rahmatullah. Moja katika ambayo tumeaswa katika muhadhara huu wa leo ni kwamba tunatakiwa Waislamu tushikamane tuwe jengo moja, tushikamane tuwe jengo moja. Ngoja nitafute mmoja, wawili, watatu hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ndugu yangu, jina lako nani wewe?
Naitwa Salum Said Hamad Al-Habsi.
Salum Said Hamadi Al-Habsi.
Al-Habsi.
Ni mmoja katika familia hii.
Naam.
Naam, leo unaweza kuzungumzia vipi furaha yako, maana leo muhadhara umefanyika katika maeneo ya kwenu?
Furaha yangu ungeweza kujua ndani ya moyo wangu. Nimefurahi sana. Sheikh Kishki katupa vitu vya sandukuni.
Allahu Akbar.
Yaani kajaribu kutondolea.
Naam.
Katuondolea maneno ambayo yanatokana na family.
Naam.
Na inshallah tutazidi kupendana katika familia yetu.
Labda niulize jambo moja kwamba inaonekana nyie mashallah watu wamekuja kwa wengi, kwamba ni nyie mnakubalika au ni njia gani ya mawasiliano ambayo mmetumia kutangaza muhadhara huu mpaka watu wamekuwa wengi namna hii?
Hizi ni message tu zimefikia watu na tuna familia yetu ni kubwa sana.
Naam.
Hii ni yote mahabsi ni wako wana umoja sana.
Allahu Akbar. Sasa nini wito wako unaotoa kwa vijana kama wewe, kule Dar es Salaam wanaita masharobaro, vijana kama wewe juu ya dini ya Kiislamu, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nini wito wako, unawaambia nini?
Vijana kama sisi tunaomba mjaribu kuepukana na dunia. Dunia inapoteza sana vijana kutokana wanafuata mambo ya muziki na nini. Utamkuta kijana mdogo anashiriki sana mambo ya muziki. Tunamuomba kuwa ajaribu kusikiliza sana Qur'ani na kutizama mawaidha Sheikh Kishki.
Naam, huyu ni ndugu yetu, jina umesema?
Salum Said Hamid Al-Habsi.
Salum Said Hamad Al-Habsi ni mmoja katika familia ambapo leo katika maeneo yao haya ya mtaa huu wa Al-Hil, mtaa huu Al-Hil ambapo imefanyika muhadhara katika nyumba yao, akitoa wito na wasia kwa vijana mbalimbali, vijana ambao wanaitwa masharobaro kule Dar es Salaam, kwamba washikamane na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pembeni yangu ninaye hapa muandaji mkubwa kabisa wa mihadhara hii, Sheikh Nasr Al-Jahdhami, ambaye yuko na kijana wake hapa. Naam, Sheikh Nasr Al-Jahdhami, tunaona leo ni mmoja katika mihadhara ambayo imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kabisa, watu wamekuwa wengi, wamejaa kabisa katika nyumba hii ya Al-Habsi. Naam, unaweza kuzungumzia vipi swala hili?
Alhamdulillah rabbil alamin. Wallahi hatukutarajia kwa watu watakuwa namna hii leo, kwa sababu baada ya kupata kibali tasrihi ya kutoa mihadhara katika masajid, tukaanza kuja kusema hatutoi tena nini, hatutakubali kutoa mihadhara katika nyumba. Lakini alhamdulillah rabbil alamin, watu hatukutarajia kwa watakuja namna hii, bidalili kwa watu wamekuwa wamejaa katika nyumba ndani mpaka nje ya nyumba, wengine wamekaa mpaka katika magari, na yote hii kuonesha kwa bidalili kwa wanampenda huyu aliyokuja na kapasi hapa katika nchi yetu. Alhamdulillah rabbil alamin.
Sasa labda kwa wale vijana wa rika lako kama wewe wanaoishi huko Afrika hususan Tanzania, nini unawapa usia wako?
Usia mkubwa sana nawapa kwa sasa hivi kwa wale kuja mwanzo, waliokuja kuchafua na kuharibu. Wallahi alhamdu, Sheikh Nur kaja na kaja kasafisha na keka mambo sawa. Tunaomba kama watakuwepo watu kama wao, watu simple kama wao waje. Sasa hivi njia imeshakuwa safi, nchi yetu ni Oman na Amman, na tuna wakaribisha kwa kila njia. Na zaidi nafikiri Sheikh Katibu utakuwa wewe mwenyewe umeshaona. Ndio.
Naam, ni ndugu yetu Nasr Al-Jahdhami ambaye akitoa mawili matatu hapa. Ndugu yangu Muislamu unayenitazama hivi sasa, haya yote yanaletwa chini ya usimamizi mkubwa kabisa wa Katibu Abdullah Abdurrahman Masawe, lakini nikishirikiana kwa dhati kabisa na cameraman wangu mpiga picha Omar Bakari Almasi. Omar Bakari Almasi mpiga picha mashuhuri hodari kabisa, akiwa ameshirikiana pamoja na mimi tukiwa pamoja na Sheikh Rashid, ambapo matangazo haya yanaletwa moja kwa moja kwenu kutoka hapa Maskati Omani. Niseme nitumie msemo wanaotumia watu wa Omani na niombe mkono wa ndugu yangu Nasr Al-Jahdhami, msemo ambao unasema mkono kwa mkono mpaka peponi. Abdullah Abdurrahman Masawe, Maskati, Omani.